Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, Wakenya, kuna kitu moja mimi nataka tuambiane nini saa zingine. Wacha tuambiane nini ukweli. Tuko na shida na kuchukua kura. Na despite sisi tunaimba tunataka Ruto atoke kwa government, haitakuja na wimbo. Na mniruhusu niseme hivyo ni kwa sababu gani nasema hivyo. Unaona wakati wenye vote zilikuwa zinapigwa kwa Ol Kalou, wenye walipiga kura sana sana ni wale wazee, wamama na wazee. Wacha nirudie tena, they were older people. Na hao older people ni wamama zetu na manyanya zetu na mababu. Unaona? Vijana wenye walipiga kura walikuwa wachache, na hakuna siku hata despite tunakuja hapa kwa internet tunaongea mambo na kuchukua vote, mambo na kuchukua Kasongo, kama hatuna kura itakuwa ni kazi ngumu. That's the reality. Tuache kushinda tukidanganyana. Kama hatuna kura itakuwa kazi ngumu. Kitu ingine, na hii ni shida kubwa sana, lakini watu wajuangi hivi. Wewe unachukua kura na unachukua kura mahali penye haukai ama mahali penye hutaenda kupiga kura. And let me explain this one. Especially this inafanyika kwa vijana wetu wa Nyanza. Vijana wetu wa Nyanza, unapata mtu anaregister vote yake akiwa wapi? Nairobi, which is good. Kwa sababu anafanya kazi wapi? Anafanya kazi huku, anaishi huku. So anaregister pande gani? Pande ya huku. Unaona inafika siku ya kupiga kura hivi, jamaa anatoka anaenda nyumbani due to panic number one, or kazi iliisha, so anaenda wapi? Anaenda nyumbani. Huyu mtu hafikirii hata kubadilisha kura, eh? Hajui kura kwa zinabadilishwa. So uniambie, mnataka kutoa jamaa, ndiyo sikatai. Utamtoa aje kama siku ya kupiga kura kiti ya kwanza hauko, umeenda nyumbani? Na this is different between mountain and some other regions. Let me put in this way. Other regions, I'm specifically naongelelea Coastal, Nyanza na Western. Why am I saying there's a difference? Huku mlima unapata mtu kwao ni hapa Thika, eh? Ama hapa Mang'u hapa juu, na mtu anafanya kazi town, amerent nyumba town mzuri sana, ama amerent hapa maybe kwa, let us assume ako Kitengela, yeah? The distance from Kitengela na hapa Thika inakonga ni 45 minutes. 45 minutes kutoka Nairobi mpaka Thika. Unaona? Then kutoka Kitengela mpaka Tao inakonga almost kitu kama ni 30 minutes kama utapata jam. Kama utapata jam utatumia 30 minutes. Or let us add this also another 45 minutes. Unaona? So roughly utatumia 1 hour and a half. Atakuja vote. Wewe umeenda nyumbani, kura unaregister huku Nairobi. Una expect utatoa aje Ruto? Vitu zingine tuambiane ukweli. Una expect utatoa aje Ruto? Hiyo ni ndoto ya mchana. That's why mnasikia Gen Z. Gen Z hatukatai. Even me pia I'm a part of that generation. Sijui ni generation Z, I doesn't know whether ni wenye wako nyuma yangu sijui, because me I'm just past third hapo juu. Eh? So I don't know that generation iko upande gani, but that's the reality. Or you find unachukua kura ukiwa Kole ama uni, which is good, but bro unasahau hiyo siku ya kuvote utakuwa umeenda nyumbani. Sasa ni calculation gani ulikuwa unapiga? Si ungechukua basi nyumbani, wache kuchukua tao. So chukueni kura, chukueni kura ndio tuweze kufanya haki. Na haki, we only need one person.
to rule this country. Only one person. Because saa hizi so far mahali penye tumefikia, kama tutaendelea na hii maisha yenye tuko kwa hii gava, come next year some of us mtakuwa mnanunua bread soo moja, and that's the reality. And that's the reality.